Leo hii maafisa wa IEBC katika kaunti ya Nyeri wamepeleka shughuli nzima ya kuwasajili wapiga kura hadi katika gereza la kitaifa la Nyeri lililoko King'ong'o, wakilenga kuwasajili wafungwa wasio na kura.
Tuko hapa Nyeri Prison leo kuhudumia wapiga kura wale tunatarajia wawe wakiandikishwa.
So wote wale wako na zile vitambulisho ambayo inahitajika kama national ID wataweza kuwa registered ama kuandikishwa siku ya leo.
Yusuf Kaitopok, afisa msimamizi kwenye gereza hilo, amepongeza tume ya IEBC kwa kukumbuka wafungwa, kwani ni fursa itakayowawezesha kufanya uamuzi kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka ujao.
So kazi inaendelea vizuri na vile unaweza ona hapo nyuma, wanaandikishwa wale wote wanaweza wako na IDs.
Alicia Kanini, afisa wa tume ya IEBC kaunti ya Nyeri, ametoa wito kwa vijana kujitokeza, kwani bado kaunti ya Nyeri haijafikia lengo lao la kuwasajili wapiga kura zaidi ya 100,000. Kufikia sasa wapiga kura 9,500 pekee wapya wamesajiliwa Nyeri.
Kama kaunti, turn up haijakuwa nzuri. Tunaomba vijana wajitokeze, wajiandikishe kupiga kura, wasingoje dakika ya mwisho, na pia kuwakumbusha kwamba August 2022 haiko mbali. Kama kaunti tumefikia wapiga kura 9,500 tukifunga jana. Kwa hivyo tunatarajia leo tutafikisha 10,000, lakini hiyo ni kiwango kidogo sana cha wale watu tulihitaji tukuwa tumeandikisha, kwa sababu tuko na target ya 104,000.
Kamishna wa IEBC aliyezuru gereza la Nyeri, Bwana Justus Nyang'aya, ameeleza kuwa tume hiyo inalenga kuongeza idadi ya wapiga kura walio gerezani na hata wale walio ghaibuni, akionyesha matumaini ya Wakenya wengi kujitokeza ndani ya wiki hii ya mwisho ya shughuli hiyo nzima.
We are therefore here targeting about 6.1, 6.2 million people. What has been going on is not very impressive, and we only have a week to go. And I want to appeal to young people to come out and take their right to vote, just like everybody else, so that they can pick up the leaders that they want in 2022.
Wito sasa umetolewa kwa vijana kote nchini kujisajili kwa wapiga kura na kufanya maamuzi debeni mwaka ujao. Faith Kaulu, Runinga ya Kirk.